Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuokoa uhai wangu, kwa kuniruzuku haki ya kuishi tena kwa siku zingine. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nguvu yake imeshinda nguvu ya shetani na mafedhuli waliokuwa na nia kuiondoa roho yangu. Jambo la kwanza hilo. Leo tunakusanyika hapa katika hali hii ya furaha na machozi ya furaha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ushindi katika jaribio hili lililofanywa na mafedhuli. Nataka niwaambieni, nguvu hii ya ushindi ni ya Mungu mwenyewe, kwa sababu bunduki zilizoshambulia gari yangu ni bunduki mbili za kijeshi, zile zinazoweka risasi 30 kila moja. Kwa hiyo risasi 60 kwa bunduki mbili ilizokuwepo mkono wa kushoto wa mlango wa nyuma wa double cabin na moja iliyokuwa mlango wa nyuma ya double cabin hiyo ya Hilux. Bunduki mbili za kijeshi ambazo tumeokota maganda ya risasi 15 za risasi za bunduki za kijeshi, na risasi 4 zimeingia katika gari yangu, mbili usoni, mbili ubavuni. Nataka niseme kunusurika huko ni kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu zangu. Mere ngolo nai kengolo nangai mishalarorian. La pili, nataka mnielewe na hili naomba sana mnielewe wafugaji wenzangu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mimi mwenyewe nina sehemu maalum katika kuiweka serikali hiyo madarakani, na leo nitasema siri ya namna serikali ya awamu ya sita ilivyopatikana, ambayo ni tunda la serikali ya awamu ya tano. Niseme nisiseme? Rais Samia amekuwa rais wa nchi yetu baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua Rais John Pombe Magufuli. Magufuli ambaye aliingia madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2015 katika mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa uliopitisha jina la mgombea urais. Mimi Christopher Ole Sendeka nilikuwa na mkono maalum na kazi kubwa niliyoifanya ya kuweka maisha yangu rehani na kukosana na watu wengine ambao nilikuwa na historia nao ili kuiweka serikali ya awamu ya tano iliyomteua Samia Suluhu Hassan kwa makamu wa rais kuiweka madarakani. Mimi ni mimi. Baada ya mimi aliyefuatia kuongea ni Rais Amani Karume akaniunga mkono. Wa pili John Malecela akaniunga mkono. Watatu Rais Ali Hassan Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema. Wa nne Rais Mkapa marehemu, Mungu amrehemu. Baada ya hapo tulipiga kura ya kumpata mgombea urais aliyetoa mwelekeo na viongozi wa stafu wakaniunga mkono. Mimi Christopher Ole Sendeka ndio niliyeweka serikali iliyopelekea niliyosaidia na wenzangu kuvusha CCM katika kipindi hicho kigumu. Nilikubali na jimbo likapoteza kwa sababu nilipambana na mtu ambaye mlimkubali. Nataka niwaambie kitu kimoja.
Hapana, msinipe mwamvuli. Sitaki mwamvuli. Nataka niwaambie ndugu zangu. Nataka niwaambie na nirudie kuambia. Baada ya tukio la kushambuliwa kwangu kwa risasi 15 na zaidi, na gari yangu kupigwa risasi 4, 2 usoni na 2 ubavuni, nilisafiri zaidi ya kilomita 10 kwenda maeneo ambayo yana mawasiliano. Nilitoa taarifa kwa vyombo vya usalama. Walikuja vyombo vyote vya usalama na kukaa nami na kuniondoa pale Ndaleta na kunipeleka Kibaya. Wameanza uchunguzi. Wameanza uchunguzi na makao makuu yakatoa maelekezo ya maafisa wa juu wa upelelezi. DCI Kingai aliteua timu iliyokuja Kiteto ikiongozwa na naibu kamishna Msangi, na Msangi anaongoza timu ya wataalamu ambao wameanza kufanya upekuzi na tumekwenda nao site. Tuliokota nao risasi hizo 15 za bunduki ya kijeshi. Nataka niwaambie tumeokota pamoja. Na mimi nikaweka saini kwamba tumeokota maganda ya risasi za silaha ya kivita 15 pamoja na vichwa vya risasi 3 ukiacha zilizotolewa ndani ya gari yangu. Nataka niwaambieni, mimi nilirusha risasi 2 ambazo zilisumbua na zilipowasumbua ndio wakakosa mwelekeo kupiga zile risasi zingine pembeni, na sisi tukafanikiwa kutoroka. Na wao wakatoroka baada ya kuona milio ya bunduki yangu. Naomba tusikilizane kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua mnanipenda. Najua mnanipenda. Sasa naomba mniamini kwa haya ninayosema. Nimewaambia hivi, wanaweza kuwepo watu wanaochukia misimamo yangu ndani ya bunge na nje ya bunge katika kukemea ufisadi kwenye nchi yetu. Wanaweza kuwepo watu wanaochukia msimamo wangu katika swala la maslahi ya wafugaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaweza kuwepo. Wanaweza hata ndani ya utendaji wa serikali wakawemo. Lakini kama yuko mmoja anayemuudhi kwa ajili ya ufisadi wake, huyo sio mbadala wa serikali, ni muhuni mmoja tu aliyebahatika kupata ajira ndani ya serikali. Kwa hiyo kama kuna atakayekuwa ameshiriki katika kujaribu kuondoa uhai wangu, siniharibie mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, najua mnanipenda, najua mnapenda kumsikiliza. Sasa naomba tusikilizane. Nimesema jambo hili. Naomba ndugu zangu, swala la mapendekezo ya maeneo ya kupandishwa hadhi kwenye maeneo ya Simanjiro, Monduli, Longido, Ngorongoro na sehemu ya Kiteto ni mapendekezo ya wataalamu wa Wizara ya Mali Asili kwa Waziri wa Mali Asili. Haijafika hata kwa waziri mkuu wala kwa rais. Yameenda kwa waziri wa Mali Asili na Utalii. Katika hili msimamo wangu unajulikana hata na kiziwi na kipofu kabisa. Sasa kuna watu wanaweza wakasema kwa msimamo wangu mkafikiri serikali ina mkono kwenye hili. Nataka niwaambieni, mimi nimekaa serikalini, ninajua serikali inavyofanya kazi. Naomba mniamini, naomba mniamini, serikali ya Samia Suluhu Hassan haina mkono katika jaribio la kuondoa maisha yangu, hata kama silaha iliyotumika ni silaha ya kijeshi. Hawana sababu ya kuondoa maisha yangu. Wanaweza kuwepo wahuni wenye nia ya kuondoa maisha yangu, lakini nataka niwaambie wapiga kura wangu na wananchi wenzangu, sina deni na mtu, sina.
Katika ardhi inayokanyaga sina deni la mtu anayendai, sina niliyowahi kumdhulumu, sina. Hata katika harambee yangu ya Jumamosi iliyo Jumapili iliyopita na Jumamosi ya wiki iliyopita, ya Jumamosi tulikuwa tunachanga kwa ajili ya mtoto wetu mmoja wa ndugu yetu mmoja ambaye hana usikivu wa kutosha. Jumapili tukaenda kwenye harambee ya kwaya kule Kirinen, tukaenda kuchanga fedha kwa ajili ya kwaya hiyo ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Siku hiyo nilikuwa sina hela, nikakopa shilingi milioni 1 kutoka kwa rafiki yangu mmoja, na rafiki yangu mwingine naye akanitafutia milioni 1, anaitwa Sanare Olesiangige au Sanare Selea. Nikawa na milioni 2 na rafiki yangu mwingine akanitumia 500,000. Nikaenda kwenye harambee ya mwisho nikiwa na shilingi milioni 2.5. Sidaiwi na mtu yeyote, lakini nipeleka kanisani. Sidaiwi na mtu. Na ninyi mnajua kiinua mgongo changu cha ukuu wa mkoa nilipewa milioni 90. Bunge likanikopesha milioni 90 kwa ajili ya kununua gari la ubunge. Gari niliyokuwa nayo niliona ilitosha. Nilichanganya kwa milioni 180. Kazi yangu ndio hizo ambazo nilikuwa natumia kuwachangia ninyi makanisani, misikitini, shuleni na kwenye miradi ya kuhamasisha maendeleo. Hakuna hata shilingi katika hizo ambayo imeingia kwenye familia yangu. Hakuna. Kwa sababu niamini gari nilionayo itanivusha mpaka 2025. Nilijua ina uwezo kukaa mpaka 2025 kabla wahuni hao hawajaanza kuitoboa. Na niwaambie tu, nitaitengeneza itafika 2025. Sasa nataka niseme jambo moja. Kwanza muwe na uhakika kwamba naomba muwe na uhakika kwamba msimamo wangu wa kutetea mambo yenye maslahi kwa nchi yangu, kwa wakulima, wafanyakazi, wafugaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo ambalo halina mjadala. Ni jambo ambalo nitaendelea nalo katika kipindi cha uhai wangu wote. Leo nitasema jambo moja ambalo niliwahi kusema mara mbili. Niliwahi kuambia familia yangu kwamba ninajua msimamo wangu huu unaweza kunijengea maadui wachache lakini wenye nguvu. Msimamo wangu wa kutetea rasilimali za nchi unaweza kunijengea maadui wachache lakini wenye nguvu ya fedha. Na watu wenye nguvu ya fedha wanaweza kufanya jambo lolote la kifedhuli kama na wao wana mioyo ya kifedhuli, na hasa kama fedha walizozipata ni za kifisadi, wanaweza. Kwa hiyo nimewaambia familia yangu, jiandaeni kuishi maisha mengine wakati wowote bila mimi. Ndio maana niliwaambia pale bungeni, kama ambavyo niko tayari kupigania Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikivamiwa na adui yoyote, ndivyo nilivyo tayari kutoa uhai wangu kwa kutetea maslahi ya wafugaji walionituma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Niko tayari kwa lolote litakalotokea. Kwa hiyo nawafikishia ujumbe hawa walioamua kufanya jambo hilo la kishetani, waendelee na jitihada zao, waendelee na jitihada zao. Kama wanafikiri kwa kufanya hilo msimamo wangu utabadilika, kamwe. Ndio kwanza wamenipa ari na nguvu mpya ya kupambana na yale ambayo nilikuwa nayasimamia. Ninaamini serikali inaendelea na uchunguzi. Kwa hatua ya leo siwezi kumnyoosha mtu yote kidole kwa sababu sitaki kutenda dhambi. Sitaki kufanya nini? Kwa sababu Mungu huyo huyo ameniokoa bure. Na mimi sitaki kumnyoshea mtu kidole wakati sina ushahidi wa moja kwa moja. Tutaendelea kutafuta ni nani, serikali itaendelea kutafuta, Lakini mimi namwachia Mungu aonyeshe na kumuumbua huyo aliyotaka kuyaondoa maisha yangu, amuumbue na kumleta hadharani. Lakini wana Simanjiro wenzangu, nimewaambieni niko na ninyi. Jana mliponiomba nizungumze, sikutaka kuzungumza. Ndio maana nilipitiliza kwenda Langa kuelekea kwangu. Viongozi wenu wakasema walau tusalimie sisi wa tarafa ya kwanza ya Nabera. Nikasema nakuja kuwasalimia. Sasa ndugu James Millya, mbunge wetu, kwa namna ya pekee nikushukuru sana. Nikushukuru kwa sababu katika shughuli zote za harambee ya Simanjiro nazo hangaika nazo, siku zote umekuwa ukiweka mkono kuniunga mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge James Millya. Lakini katika vita hivi na mapambano haya yenye maslahi kwa wananchi wa Simanjiro, ndugu Millya amekuwa na mimi akinitia moyo wakati wote. Sasa kama kuna wengine wanaweza wakazungumza haya mengine, basi na haja ya kuyarudia aliyosema Millya. Hao ni kuwaombea msamaha kwa Mungu. Kama mimi naye AK na naye AK47 ndani ya gari yangu, alafu nakwenda kwenye kupiga piga, alafu baadaye hiyo gari ambayo nimesema imetupiga risasi imeonekana na Wamasai walioshuhudia walioko pale ambako panaitwa Murang'ai lena yele rungani lengange, hapana Ngorane nangai kule na Nyangulo na wazee wa rika ya Korianga ndio waliotuambia jana mapigo yalikuwa pale, gari imetupita hapa double cabin yenye namba ya STL. Na mimi nataka niwaambie, wala mkisikia namba ya STL kwamba namba ya serikali, wala msidhani kwamba serikali ndio inayenipiga. Hapana. Wanaweza kuchonga namba wakabandika ili kutimiza kiu yao na kuondoa mwelekeo wa uchunguzi na kujenga hasira yenu. Mjenge hasira na serikali ya Rais Samia. Nataka niwaambieni, msijenge hiyo. Hakuna jambazi anayeondoka na gari ya namba yake kwenda kufanya ujambazi. Kwa hiyo gari ingekuwa ni ya serikali isingefanya uharamia, lakini maharamia wamefunga namba ya gari ya serikali kuja kufanya uharamia. Naomba mnielewe kwenye hili, kwa sababu kwenye mitandao hili limepata kasi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nawashukuru ninyi nyote. Nawashukuru wana Simanjiro, nawashukuru wa Tanzania kwa ujumla. Nimepokea ujumbe kutoka kwa makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Kinana na sekretarieti yake ya chama. Nimepokea ujumbe wa kupiga, wa kuongea moja kwa moja pia na yeye. Nimeongea na waziri mkuu mara baada ya tukio. Nimeongea na Ikulu mara baada ya tukio. Ndio maana viongozi wa juu wa vyombo vya ulinzi walihamia Kiteto. Sio kama tunaelewana? Nimepata simu za marafiki zangu kutoka nchi zisizopungua 15. 15. Nimepata simu na message kutoka mashirika ya haki za binadamu karibu yote duniani. Nimepata salamu za pongezi kutoka kwa wenzetu wa Marekani, kutoka Virginia, kutoka North Dakota, kutoka Washington DC. Nimepata kutoka St. Paul's. Nimepata kutoka Bangkok. Nimepata kutoka Uswizi. Nimepata kutoka Dubai. Nimepata kutoka Kenya na Uganda. Nimepata kutoka Misri. Nimepata kutoka Ethiopia. Na wengine ambao bado sijatambua hata namba zao, natafuta hizo codes waliokuwa wananionea huruma na kunitumia ujumbe. Kwa hiyo sio ninyi peke yenu mliosikitika. Bunge zaidi ya nusu wamenipigia simu. Viongozi wa CCM wamenipigia simu wengi. Wananchi wa kawaida wamenipigia simu. Viongozi wa upinzani wamenipigia pia simu. Viongozi wa upinzani wamenipigia pia simu. CCM hoi.
CCM hoye! Hivi mmoja niwaambieni, hivi mimi ningepigwa na serikali ya CCM, mimi ni kichaa kuja kusema CCM hoye? Eh? Yaani mimi nipigwe na serikali ya CCM, wataka kuondoa uhai wangu ni waache watoto wangu wadogo, alafu mimi ni kichaa namuogopa nani nije niseme CCM hoye? Ni kwa sababu nina hakika kwamba Rais Samia na uongozi wa serikali ya CCM hawana mkono katika jaribio la kuondoa maisha yangu. Wangehusika ningemtaja kwa jina mmoja, hata Samia ningemtaja. Naomba tuelewane. Serikali ya CCM ingehusika, hata rais ambaye ni amiri jeshi mkuu ningemtaja kwa jina hadharani. Lakini nataka niwaambieni, serikali ya Samia haihusiki na jaribio la kuondoa maisha yangu. Ndio maana waambieni CCM hoye. Kazi ambayo serikali inayo ni kuchunguza na kuwapata waliohusika katika jaribio la kuondoa maisha yangu. Wanaweza kuwa wana CCM waliofanya hilo, wanaweza kuwa kutoka wasio na chama, wanaweza kuwa ni watu wengine, mtu mwingine yote, lakini akiwa wa CCM, akiwa leo kufanya kazi serikalini, akiwa ni wa upinzani, akafanya jaribio hilo, haitakuwa ni chama fulani au serikali fulani, ni muhuni mmoja tu amefanya. Niwape na siri nyingine, na hii nalisema kabisa, na hata nyie watu wa TV chukueni kabisa, niseme wazi. Ijumaa ndio nimeshambuliwa. Alhamis nilikaa na viongozi kujadili swala la kupandishwa hadhi kwa mapori haya ya wafugaji, tena viongozi wa ngazi za juu kabisa, na tukaelewana. Kila mmoja anasema hatutakubali ardhi yenu ibadilishwe kuwa ardhi ya wanyama, wamesema wenyewe. Lakini hii hainifanyi kesho nisiende bungeni kusema. Nataka niwaambie, hotuba yangu ya kwanza bungeni haitakuwa kueleza kupigwa kwangu risasi, itakuwa ni kueleza kwamba ardhi ya wafugaji wa Simanjiro, ardhi ya wafugaji wa Monduli, ardhi ya wafugaji wa Ngorongoro, ardhi ya wafugaji wa Longido, ardhi ya wafugaji wa Kiteto, ardhi ya wafugaji wa Same na Mwanga ambayo wamependekeza nazo zigeuzwe kuwa hifadhi katika maeneo wanakoishi Wamasai. Nitawaeleza kwamba serikali ikichukua hata kilomita 1 katika eneo hilo kwa ajili ya kisingizio cha uhifadhi ni kuweka rehani maisha ya wafugaji walioko hapo, kwa sababu wafugaji watakuwa hawana maisha tena. Hilo nimelisema, nitarudia kulisema bungeni kesho kutwa. Wale waliohusika na ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali iliyokemea kwenye bunge lililopita, waambie wajiandae, mwaka huu ndio tutawakemea kwa nguvu kuliko mwaka jana. Na sasa hata staha ile niliyokuwa nayo ya kuwastiri nikiamini watabadilika, sasa ndio nitaonyeshea kama mvua, na hapo haitakuwa na kuswalia mtume. Nitawataja ili waongeze idadi ya risasi, badala ya kuja na AK 2 waje na AK 10. Roho yangu ni moja. Wakiondoa hiyo moja, wanawake wa Simanjiro, wanaume wa Simanjiro wamezaa watoto wengine jasiri watakaosimamia maisha ya wanasimanjiro wote. Nataka niwaambie, mimi sio tajiri. Hata leo ningeondoka jana, kwenye akaunti yangu watoto watakuta hamna chochote, lakini hakika mifugo kidogo na fadhila za marafiki zangu niliowatendea haki katika kipindi cha uhai wangu itawasomesha watoto wangu, watasoma tu, watasoma na watatokea kina Sendeka zaidi ya mimi ndani ya Simanjiro. Nataka nifikishe ujumbe wa mwisho, labda hawa ni wasitiri kwa leo, kwa sababu hali yangu ya sasa hivi sio nzuri. Niwaache hawa Simanjiro Na hasa hawa madalali ambao nikizungumzia ardhi ya wafugaji wanafikiri kama vile ni dhambi kuwasemea wafugaji kwa sababu ya tabia yao ya kujikomba komba. Waambieni wao wajikombe. Mimi nitasema hadharani juu ya haki yenu. Kama nafikiri kwa kujikomba ndio watapata madaraka, wajikombe. Amana ile ngera pookin ajo maisho enkop Ormaasai elo amu inakata kiaku nkera sidan erikore natii ai. Amaa eniting enakop kai kijing? Kai kijing? Kai kijing tenelo enakop? Hii ardhi ikiondoka, halafu wapumbavu hao wanapita wanasema Sendeka na ugomvi na serikali ya serikali, hampendi nani, hampendi nani. Wengine wapuuzi kabisa. Na nataka niwaambieni kwenye mkutano wa pili nitakaofanya hapa Simanjiro, hao wanaojidai kama wao ni madalali na makuhani, kwamba tukisema mambo ya maslahi ya wafugaji ambayo tunayasema hadharani wala tufichi, wanafikiri kwamba sisi tumetenda dhambi. Wasome katiba ya CCM. Hawajui CCM, hawajui. Wamevaa mashati ya kijani tu, wengine bure. Wamekaa wengine wamevaa mashati ya kijani bure. Mwana CCM wa kweli anasema nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Mwana CCM wa kweli anajua CCM inasimamia misingi hii mitatu: haki, utu, usawa. Haki, utu na nini? Na usawa. Sasa mimi naposimama kusemea hayo, nimekiuka maadili ya CCM? Nimekiuka? Sasa hao wapuuzi, nasema wapuuzi wakiongozwa na mmoja ambaye yuko hapo juu ofisini, huyo ambaye yuko hapo juu mwenda wazimu namba moja, anayefikiri kwamba kuwa mwana CCM mzuri ni kuacha kutetea haki za watu. Mimi mwambieni, mimi ni mwanafunzi kwangu, kaja kwenye siasa juzi, ametukuta, atatuacha. Ekira ere ning'ua eniakala ayeni imekwa yore Simanjiro, ing'ua yore Simanjiro namukurari alo idia alapa naing'ua. Ntamayia Enkai.